Ni anga leo na wakamata kwa jina la Yesu.
Leo na wakamata kwa jina la Yesu. Wakamate hapo. Ako wapi huyo? Sio kuja usikize hizi kidogo ujue ni nini unainua. Unajua hapa nataka nikupe revelation. Patia mtu high five. Sema revelation. Hey, ningekuwa wale wahubiri wabaya sasa ningesema niguse na 500 kabla niachilie hii ufunuo. Unajua kuna kitu hapa nataka uone. Tunaongea kuhusu kushinda vita, na ili ushinde vita mpaka ushike hizi ground mbili. Hizi ground mbili usiposhika huwezi shinda vita. Ground ya kwanza ni ya wapi? Inaitwa anga. Ground ya angani mpaka uikamate vizuri, iwe hakuna pepo inaongea. Tulikuwa tunaomba hapa maombi ya Tuesday, nikaambia watu ile Tuesday ingine, nikaambia watu kuna mwanamke amekalia anga hapa. Wangapi mlikuwa hiyo open heaven? Wangapi mliona nyumbani kwa TV? Good. Nikaambia watu nataka huyo mwanamke tumlete chini. Tukamlete chini. Alipokuja hapa Wednesday tukamkamata. Wakaelezea vile wanashikanga makanisa. Wakasema wamekalia anga ya kunaitwa nini kule? Ya Embakasi. Vile wameikalia. Sasa huwezi ukapenya kwa maswala ya rohoni na ya vita kama ushindi anga hizi mbili, kama hujashinda anga ya kiroho. Kwanza ni anga ya kiroho unaikamata. Unajua kuna watu wanatumia airwaves zako. You understanding that? Are you getting it? Jacob. Ulipewa jina, sasa utafanya nini? Itabidi tukuite Jacob sasa. Hauna bahati. Ni alikuwa na vijana wengi. Sasa wewe ni baba ya vijana. Jacob. Sasa unaona? Sasa hapa mpaka upige anga ya kiroho ushinde. Sababu usipopiga anga ya kiroho hauwezi ukashinda vita. Kuna watu ambao wanatumia airwave yako. Airwave yako ni ya kuwa wanatumia anga yako kufanya vitu. Wameshika anga yako, wanaitumia kuleta ndoto, wanaitumia kufanya mazingaombwe yao, na wanatumia anga yako. Wewe usiku haulali, sababu mchawi anatumia anga yako. Ndio unaona wanatumia nyota, wanatumia maisha yako, wanatumia wewe. Na wale wameenda zaidi wanatumia mpaka sura yako. Wewe unadhani kule kwa ghorofa nilikuwa nafanyiwa uchawi gani? Washirika wangu wanaoteshwa. Nilikuwa na kiasi walikuwa wanaoteshwa ati ni mimi nakuja kwa ndoto. Wengine msiwahi pitia mambo mengine nilipitia. Na nilikuwa na watu huko wamerogwa kabisa. Niambia, oh, niliona jana umekuja kwa ndoto. Hata unaona vile anaongea, vile anaielezea, anasikia kukuambia uko mzuri sana kwa ndoto. Ile kazi unanifanyia, unafanya kazi mzuri sana. Mpaka ukanyongwa. Nani amenyongwa huyo? Tumuokoe. Na si mimi. Lakini mapepo, sababu nilikuwa mdogo, mapepo inachukua sura yangu inakuja mpaka kwa ndoto. Inatembelea watu na inaitangwa spiritual witchcraft. Ukikutana na mtu ambaye ni diviner, anaweza akatumia sura yako kukuharibia hata makastoma, kukuharibia watu. Hata watu wanaanza kusema sisi tunaona fulani anakuja kutuharibu. Na si wewe, lakini wametumia manipulation ya kiroho. Wanatumia face yako, wanatembelea wale watu ambaye ni wa maana kwako. Ulisikia Nancy pale akisema walikuwa wanaotesha watu. Si unaona hiyo manipulation? Wanaotesha watu, wanakuonyesha baba ni huyu, lakini si yeye. Sasa huwezi ukashinda vita ya kwanza kama hujashika doria ya kiroho. Hebu shika anga hivi vizuri. Sema anga yangu. Sema airwave zangu za kiroho. Sema laini zangu za kiroho. Sema mitandao yangu ya kiroho. Yoyote anaitumia usiku wa leo, ninaachilia moto, aondoke, achanganikiwe, afedheheke, abomoke. Yoyote anatumia sura yangu achanganikiwe. Yoyote anatumia image yangu, jina yangu, kwa jina la Yesu changanikiwa. Dakika moja wabomoe, bomoa, bomoa, bomoa.
Nasema wabomoe, wabomoe dakika moja, wanakamatwa kwa anga. Bomoa, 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 wabomoke, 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 wabomoke. Ndio hiyo moto, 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 moto inawaka kwa anga, inawaka kwa anga. Wachawi wanashikwa, devil worshiper wanashikwa, washirikina wanashikwa, waganga wanashikwa. Wakipita kwa laini yako wakamatwe kwa jina la Yesu. Nasema wakipita hapo wakamatwe, wakipita hapo washikwe katika jina la Yesu. Laini yangu ya huduma iwake.